Ninawatoa huko. Hakuna kitu kinatokea Mungu hajui. Walipodhani amewasahau, Mungu akawaambia, nenda Isaya kawaambie mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anayenyonya, lakini mimi siwezi kuwasahau ninyi. Shida yetu ni kwamba tunadhani ukiwa na Mungu hutapitia changamoto. Mimi siamini hilo. Mimi naamini ukiwa na Mungu utapitia changamoto, lakini hazitakumaliza. Haleluya. Ndugu yao wanawapelekea chakula, wanamtazama kwa mbali kule, badala ya kuona chakula walicholetewa wanahitaji kuharibu hatima yake. Wanasema cha ndoto amekuja, ngoja sasa tumshughulikie ili tuone ndoto zake zitatimia kiasi gani. Sasa unanisikiliza hapa, acha msongo wa mawazo. Kama Bwana amekusudia jambo katika maisha yako, hakuna anayeweza kuliondoa. Wewe hoja yako ya msingi iwe tu kwamba mchana nimewaambieni, muulize Mungu, mimi nimezaliwa ili nini? Wanachukua wanamuingiza kwenye shimo, lakini mara ya kwanza ilikuwa wamuue. Anaibuka mtu anasema huyu ni ndugu yetu, damu yetu, tusiue, tumwache. Tufanyeje? Tumuuze. Wakamuuza kwa Waishmaelia. Waishmaelia ni ndugu zao. Wanamuuza, wanachukua lile joho, wanapaka damu, wanapaka damu. Tena wamechinja mwana kondoo, wamechinja mnyama, wanapaka damu, wanamrudishia baba yao, wanamwambia angalia, mnyama amemrarua. Nao pia hawakujua wanatenda tendo la kinabii ya kwamba ukiwa na damu ya Yesu, haijalishi uko gerezani, una ulinzi wa uhakika.